Mtazamaji wa Rick Media, karibu sana kwenye exclusive interview, na leo niko na kaka wa Diamond Platnumz anaitwa RicardoMomo Mali Mzingizi, mtangazaji kutoka Wasafi FM. Tunaenda kuzungumza naye mambo mawili matatu hapa. Bro, mambo vipi?
Fresh niambie.
Uko fresh kabisa?
Kama kawaida.
Kamili kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Umejiandaje na marathon by the way?
Niko vizuri na nitakimbia kilomita 10.
Okay.
Kilomita 10 kwa sababu mimi katika maisha yangu yote ni mazoezi. Kwa hiyo swala la kukimbia kwangu mimi sio jambo ambalo la ajabu, ni jambo la kawaida.
Okay. Okay.
Kwa sababu mimi sikumbuki napumzika lini kwa mwaka mzima.
Okay.
Mimi mwaka wote huwa nafanya mazoezi.
Okay.
Kwa hiyo naamini na kwenda sio kushiriki, na kwenda kushindana na kuchukua ubingwa, ushindi wa namba 1 na kuchukua kitita cha shilingi milioni 2 kwenye kilomita 10.
Tunaenda na shemeji au unaenda peke yako?
Hii niko peke yangu. Mara nyingi mimi, sababu hii ni moja ya pati ya kazi, sababu tunakwenda kiofisi zaidi. Kwa hiyo ukishiriki mapenzi kwenye kazi lazima
No, ni ile ile kila mtu anakuwa involved pale.
kwanza mimi sasa hivi nipo single ndugu yangu.
Eh?
Mimi sasa hivi nipo single.
Tena?
Nipo single, wewe unajua kama nipo single?
Mbona unasema mambo yalikuwa sawa kabisa na shemeji?
Hapana, kasema nani?
Au umeikaribisha amani tu?
Ulisikia nimesema mimi?
Au umeikaribisha amani tu?
Ulisikia nimesema mimi?
Watu jamani, maneno ya watu.
Hao watu wanatakiwa umsikie mlengwa, sio mtu.
Kwa hiyo wewe uko single.
Mimi niko single, kama kuna watu wapo labda wanahitaji nafasi, wanaweza wakatuma request pia.
Au misi maisha ndoa?
Kusema kweli kwamba kuna wakati nafika pindi unahitaji mapumziko. Alafu baada hapo unajua usitamani kwa matamanio. Unatakiwa fika pindi wakati wenyewe ndio kufanye ulitake lile jambo. Kwa hiyo kwa sasa kwanza bado, ila ukifika wakati wake automatically tutashangaa tu mambo yanakwenda vizuri mwenyewe, utahitaji hicho kitu.
Hivi tulitoa zote tatu au tulitoa kushikilia kwanza?
Au sasa kuachana nako tu katika mambo mengine.
Sasa umesema uko single.
Wewe elewa hilo. Mada ni hapo mwisho hapo, twende sehemu nyingine. Now single.
Ricardo, wewe ni mtu mmoja ambaye mwenye busara sana kwenye mitandao tunaona jinsi ambavyo una handle mambo yako, hasa issue hii nzima ya mke wako na vitu kama hivyo. Umeihandle vizuri sana. Unadhani vijana wenzako wanakwama wapi pale ambapo inatokea wamezinguana na wapenzi wao?
Na kwa sababu kitu kimoja, unajua hii mitandao imekuja kuwafanya watu sana, yani imefanya mabadiliko makubwa sana kwa binadamu. Kwa kuamini kila kitu lazima wakionyesha katika mitandao ya kijamii. Wakiamini kwamba labda kama yani si kama labda si, yani sema si, yani si ni kitu gani, lakini kuna maisha ya umaarufu na kuna maisha ya ndani ambayo haihitaji umaarufu. Mfano kama swala la ndoa, hata uwe star kiasi gani, labda itokeze kama labda ilivyokuwa unavyoona Ulaya huko kwamba inatokezea watu wanapekenyua wenyewe kuyaleta ya kwako, so wewe ndio uwe source ya kuyatoa ya kwako ndani kuyapeleka nje.
Lakini sio wewe wa kwanza tena pia tu.
Labda watu wawapekenyue huko wayalete ya kwako, sio wewe uwe wa kwanza kuyaleta ya kwako mwenyewe, kwa sababu ndoa ni jambo adhim sana. Ni jambo ambalo linahusu wazazi, linahusu ndugu, jamaa na marafiki. Na hata njia zake za kufanya mpaka mnaoana ni njia ambazo ni nyeti zaidi. Ndio maana wanasema ficheni uchumba wenu, tangazeni ndoa zenu. Ni jambo la nyeti zaidi. Kwa hiyo hata ikatokea sintofahamu, kwa sababu katika moja ya mujibu wa ndoa kuna neno linasema ikitokea mmeachana pia muachane kwa amani. Ushafahamu vizuri eh? Hicho kipengele hicho. Yaani ikatokea tu mfano mmeachana pia muachane. Kwa maana gani? Kwa sababu unaposema mpaka unaoa, maana yake umefuata njia zote ambazo wazazi wa mwanamke wanafarijika na wazazi wako wewe wa kiume wanafarijika. Kwa hiyo ikatokea mkashindwana, sio nyinyi wawili, lazima ufuate njia zile zile, sababu tayari mshaunganisha koo. Hata kama ikatokea hamkuzaa, tayari mshaunganisha koo katika njia ya kuoana kwenu. Kwa sasa isije ikafika pindi zile koo zikatawanyika katika maugomvi makubwa. Kwa lazima utafute njia ya uhalali ambayo itamfanya mtu hata kama mnaachana ifike pindi muwe mpo katika amani zaidi. Shamba mzuri, sio vita. Na moja ya vita kwenda kutoa kasoro za mwenzio za ndani kuzipeleka nje, na mwenzio kutoa kasoro zako za ndani kuziweka nje. Haitakiwi. Hata kama ana mapungufu kiasi gani, wanadamu tumeumbwa kuvumiliana, kwa sababu ukisema utafute kasoro ya mwanadamu aina yote dunia hii hauikosi. Yaani mwanadamu wote unamjua wewe, tafute kasoro yake haikosi. Kwa hiyo ukitaka sababu, kwa hiyo unapokana mwenzio muda mwingi Ama atakuwa nazo kasoro, wewe si mwanadamu, atakuwa nazo kasoro. Sasa ukitaka utumie kasoro zake kuzitangaza kwenye jamii, iwe kama uonekane wewe ndio umeonewa, sio kitu kizuri. Kwa hiyo unatakiwa umalizane na mtu kwa wema zaidi. Kwa hiyo sasa kwa vijana wenzangu ambao wamebahatika kuoana, hata kama na mahusiano, mkiamaliza msiamalize katika njia ya vita, kwa sababu dunia ni safari ndefu na dunia ni mduara. Maana mduara, naamini kuna watu ambao uliachana nao toka mwaka 2003 labda huko, lakini naamini kwa sasa hivi umekutana nao mbele katika njia yote, aidha katika maofisi wakati tunaenda kuomba kazi, zingine katika michezo labda huko viwanjani. Sasa unapomalizana na mtu katika njia ya vita, unaweza kukutana naye katika sehemu muhimu ikawa aibu kwako. Kwa hiyo umalizana na mtu kwa wema, kwa sababu anasema aljazaa hisani illa ihsan, malipo ya wema naye mtu mfanyie wema. Kwa hata kama mtu amekufanyia uovu, mfanyie wema, ili baadaye ukikutana naye sehemu yote ambayo wewe una uhitaji umuhimu na yeye ndio mhusika mkuu, iwe rahisi kukumbuka wema wako kwamba huyu mtu nilishakumfanyia hivi, lakini hakunifanyia ubaya, acha mimi nimuoneshe wema wangu. Ndio hivyo tuachukue mambo
Busara za Maalim Zingizi.
yatatusaidia kutujenga zaidi katika maisha yetu ambayo tunaoishi. Mitandao imekuja imetukuta sisi wanadamu. Sasa tusiendeshwe na mitandao, inatakiwa mitandao tuiendeshe sisi wanadamu.
Sema Maalim una busara sana, ila busara zako naona unasemaga kwenye miti mingi hakunaga wajenzi bana. Wadogo zako wanakuangusha kwenye busara zako.
Mimi hawaniangushi. Unajua kitu kimoja nikufahamishe, kuna maisha ya mtu alafu kuna mambo ambayo yanahitaji watu, sio mtu peke yake. Sasa ukiingilia maisha ya mtu siku zote mtagombana. Ushafahamu mzuri eh? Ukisikia watu wanazozana kwa sababu kuna mtu anataka kuingia katika maisha ya mtu. Ila kuna sehemu ukiingia hata yeye mwenyewe hataona unamuingilia, ataona umemsaidia. Kwa mimi mara nyingi huwa kuna usitaki kuibadilisha tabia ya mtu. Mimi na tabia yangu mbovu, saa nyingine siionyeshi. Ushafahamu vizuri eh? Sasa unapoona saa nyingine tabia ya mtu anaionyesha, na unataka uiangalie labda katika mazingira gani ile tabia ambayo anaionyesha. Sio kila tabia uiingilie. Mfano, mimi na maamuzi yangu saa nyingine wao wanakera maamuzi yangu mimi. Wananishauri na mimi wasisikii wala siambiwi. Kwa nini na mimi nikiona nafanya vitu vyao nikataka wanisikie na ninachowaambia? Haiko hivyo. Kwa kuna mambo ya kimsingi zaidi. Wana sasa hapa hii sio nzuri. Ndio unaingia unatumia sasa ule upeo na ukubwa na maarifa ambayo Mwenyezi Mungu alikujalia.
Ishatokea hata siku moja labda pengine kwenye kitu fulani ukaona liko sawa, ukaliaddress labda kwa Diamond, kwa kina Santos, kina nani, wakaipokea tofauti na pengine okay, ngoja niwaache sasa. Pengine ikishatokea ikifika katika hali mbaya ndio nitakuwa nawaambia jambo fulani.
Kwa bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye hiyo sisi tuna masahara sana, lakini kuna nyakati unaweza kumpelekea mtu mzee ujumbe katika njia ya masahara, yeye akaipokea katika njia ya serious kabisa. Afu na muda ukamwambia mtu, unajua unakaja ukamwambia mtu vitu tu asivione hapo, baadaye akaviona akasema fulani alizungumza. Kwenye nyeupe huwa, yani hii ni jumla, ni unavyoona WCB jinsi tunavyoishi. Ndio maana mpaka leo hii mafanikio tunayopata si ya kubahatisha, sababu kwamba hatuishi kama machawa. Unajua kuna vitu viwili, unaweza kuwa na bosi ukaishi kama chawa, akafanya jambo wote mkashangilia. Sometimes unaweza bosi ataka koa hivi, watu hatari, unafahamu vizuri eh? Hiyo kuishi kama uchawa. Lakini ukiishi katika njia ya kwamba huyu ni mafanikio yetu sisi, maana yake kuna wakati anaweza kufanya njia ambayo sio nzuri, bwana hapa ateketei yeye, tunateketea wote, wanatakiwa wasimame kwamba hapana, hili sio. Ndio tunavyoishi WCB. Tuko na mtu hata kama ndio awe bosi, tuko na hapa anakosea, huwa tunasimama wote hapo unakosea. Na uzuri ni huyu ambaye tunamsimamia hapo anakosea, naye muelewa, najua kweli ndugu zangu hili wamuona mimi nakosea. Tukiona hapa napatia, nasema hili unapatia. Ushafahamu vizuri eh? Samahani kidogo mteo.
Simu ya kaka Diamond ya Goma.
Azizi, ngoja niangalie, usikate. Maisha. Eh bwana, matisha ndugu yangu, safi sana, matisha. Shukrani sana. Kuna mteo wa kazi umeingia hapa. Ushanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo kusikilizana ndio moja ya silaha yetu kubwa. Yaani na hata ule ambaye unayemuona ukubwa wake alikopo nao, ana nidhamu na ana heshima na anasikiza jambo la mtu yote ambaye anayempelekea, ambaye anajua, yani ambaye aliumeka katika maisha yake. Shamba mzuri eh? Lazima uwe na watu ambao umeweka katika maisha yako. Sasa wale wasio ni machawa, Wale wanatakiwa watu ambao wanaweza kukushauri jambo baya, jambo zuri, na wakakuongoza na ukafuata. Kwa hiyo uzuri wake ni kitu kama hicho.
Okay, sawa. Tuhamie kidogo kwenye mpira. Niona leo kuna ripoti imetoka kwamba Yanga hawajasajili mchezaji hata mmoja. Ila Simba wamesajili wachezaji wengi, Azam. Hebu kuna mtu ambaye anafahamu mpira ila hajui sana. Tunaona Yanga wanatambulisha wachezaji wapya. Ile ina maana gani labda? Tuambie.
Yes. Zile unajua kuna majina ya wachezaji ambao unatakiwa utume CAF. Kuna usajili wa klabu. Klabu inaweza ikamsajili mtu yote, ikamsajili. Lakini kuna usajili wa shirikisho, wale ambao bana wachezaji wangu ambao watakaocheza ligi ni hawa. Alafu kuna usajili wa mashindano ya Champions League, yani mashindano ya CAF. Kwa mtu unaweza ukamrequest mfano labda CAF wanataka, mfano kama CAF sheria yake wanataka labda wachezaji labda si chini ya 40. Alafu humu ndani wanataka labda wachezaji si chini labda ya 30. Kwa hiyo hapa nikupe mfano mmoja tu. Kimataifa, kwenye mashindano ya kimataifa professional hata ukiachukua 50 wanaruhusiwa kucheza wote 50. Lakini ndani professional mwisho 12, si ndio? Ushafahamu vizuri. Kwa usajili unaoona pale Yanga hawakupeleka majina yao CAF kule kwa ajili ya mashindano yao ya Champions League ya msimu huu. Sio, ushafahamu vizuri? Lakini bado dirisha halijafungwa la CAF. Ushafahamu vizuri? Dirisha halijafanyaje? Halijafungwa la CAF. Kwa hiyo ndio maana kama Yanga hawakusajili, kwamba bado hajapeleka majina yao kule. Azam washapeleka majina yao, Simba washapeleka majina yao na hawajafunga nao pia. Kwa kila atakayeingia wanamuongezea katika yale majina yao mpaka dirisha litapofungwa rasmi la CAF, ndio ukiona vile unatakiwa ustuke. Maana sio kusajili tu, hamjapeleka timu au aidha mtatumia majina yale ya msimu uliopita.
Okay.
Ushafahamu vizuri eh? Kwa ina maana kwamba watu wasishtuke. Dirisha bado halijafungwa na CAF, kuna tarehe maalum ambayo ameiweka. Kwa pale watakiwa wachezaji wao unawasajili watimie kila kitu.
Okay.
Kisha kuwa sawa ndio mnapeleka majina yenu bana, sisi hawa ndio maplayer wetu ambao watakaocheza msimu wa 2003 2023 2024 kwenye Champions League ndio napeleka majina yao. Kwa pale wala watu wasina pressure.
Okay, sawa. Kwa utabiri wako unavyoona kwa msimu unaokuja huu. Sawa. Nadhani anaweza kuwa mshindi. Kwa mpaka sasa hivi unavyoona jinsi ambavyo wanasajili wachezaji wao.
Kusema nadhani unajua uzuri kitu kimoja, nimependa kwamba sasa hivi viongozi wa hizi timu wameamka. Ushindani umekuwa mkubwa baada ya kuona kwamba Simba alichukua ubingwa miaka 4 mfululizo, Yanga wakaja amechukua miwili mfululizo. Kwa Simba hajabaki katika historia kwamba tulichukua mara 4 mfululizo. Hatushtuke. Nao wameshtuka kidogo baada ya kuona Yanga kuna mambo ambayo wameyafanya katika ubingwa wao mara 2 mfululizo. Kwa nao wametamani yale ambayo waliyofanya Yanga, aidha wayalipize nao ili nao waoneshe zaidi ya walichokifanya Yanga. Na ukitazama kwa wakati huo pia Azam naye amekuja naye amejiboresha zaidi. Unajua kuna kusajili na kujiboresha. Azam amejiboresha kwa sababu hata ukiangalia msimu huu amecheza 4 tu, ndani mmoja, nje watatu. Shafa mzuri, maana amejiboresha ile sehemu yake ambayo kuna mapungufu. Simba wenyewe wanasema kuna Simba wameanza upya. Nikisema upya baada ya kuona kwamba madhaifu ya miaka misimu miwili katika usajili wao, wakaona kwamba hapa sasa kuna haja ya kukubali madhaifu yetu na kuanza upya. Na ukiangalia katika asilimia 90 ya usajili wao waliofanya, wachezaji wote ambao waliosajili wengi tunawafahamu. Mashindano ya CAF. Mchezaji ambaye kuna ule Onana ametoka APR Rwanda, alikuwa anacheza pia Rwanda First 11. Kuna Kramo katoka ASEC Mimosas, tumemwona kwenye shirikisho alikuwa akiwa First 11. Kuna huyu Chalone fullback ana center half ametoka Cameroon, timu ya Coton Sports, tumemwona alikuwa akicheza dhidi ya Al Ahly, dhidi ya Mamelodi. Timu yake ilikuwa ya mwisho kwenye kundi la Al Ahly, Mamelodi na Al Hilal. Wamemchukua huyu nani mwingine Ngoma ametoka Al Hilal ya Sudan. Kwa maplayer wote ambao waliwasajili walikuwa active kwenye timu zao na wote walikuwa wanapata nafasi kwenye timu zao. Kwa ukiangalia tofauti na sajili za nyuma, wanamchukua mtu ambaye unahitaji usimuliwe kwanza.
Alifanyaga kitu fulani.
Yani uhadithiwe bwana huyo na anaitwa huyu anaitwa, kuna mmoja alikuwa anaitwa Danko Nyoni. Unyoni ni mrefu.
Napiga mguu kushoto. Yani kuna sajili za kusimuliwa na kuna sajili zinafanywa kwamba huhitaji kusimuliwa. Unaomba tu dua, asipigwe ndele, asije labda hali ya hewa akamkataa. Lakini unajua kabisa kama huyu amemchukua kwamba anakuja kuendeleza kile kilichokifanya huko nyuma. Yanga ukiangalia Yanga amerefresh. Simba amerestart, Yanga amerefresh. Kwamba yani ile simu tu kama wame refresh kwa maana gani? Kwamba wameangalia, wamesajili mpaka hivi 7. Lakini katika 7 hao ameondoka Bernard Morrison, ameondoka Kisinda, ameondoka Mbundo, shamba mzuri ambao waliwapa ile thank you. Kwa ukiangalia unakuta hapo kwenye Morrison na Kisinda ameingia ule Mpia Nzengeli kutoka Kongo, ametoka timu gani ile ametoka kutoka Mapembe, kitu kama hicho, sijui kitu kama hicho. Ameingia Skudu kutoka Marumo Giant. Yaani Skudu nafasi ya Morrison, Mpia nafasi ya Kisinda. Alafu baada hapo ameingia Jonas Mkude, amechukua nafasi ya naniliu ya nani ya Ambundo. Shaba nzuri eh. Ameingia Kibabage, amechukua nafasi ya Bryson, nafikiri anakwenda JKT kwa mkopo. Alafu kuna fullback kutoka Ivory Coast, Aseki Mimosa yule anaitwa Yao, wanamuita Yo. Yule fullback inasemekana amechukua nafasi ya Juma Shabani. Alafu kuna kiungo ambaye jana amemtambulisha, inasemekana amechukua nafasi ya Bangala. Alafu kuna tetesi za kuondoka Fisto Kalala Mayele, ndipo hapo kwenye kuhangaikia kumpata mbadala wa. Kwa hiyo hawakutoka kwenye, yani hawakuanza kama watu wanavyodhani, bado wapo pale pale kwenye kukava zile nafasi.
Wanaendeleza wana adjust adjust.
Na kweli ukiangalia msimu ulioisha Yanga alikuwa nafasi ambazo watu wanazililia sana nafasi za pembeni, mawinga alikuwa kama wanawaangusha, na amefanya usajili wa mawinga wawili. Na ukiangalia katika viungo, fullback namba 2 Juma Shabani naye alikuwa kidogo kama msimu ulioisha kama alikuwa kuwa sawa, maana trip kwa garage trip ipo barabarani. Kwa hiyo amemchukua fullback kutoka ASEC Mimosas. Kwa hiyo tunaangalia naye sababu tunajua uwezo wake. Kule kutoka alikuwa anaanza panga pangua na alikuwa captain nafikiri. Haya, kiungo huyu naye alomchukua jana naye alikuwa anacheza kwa ASEC Mimosas, panga pangua. Kwa hiyo bado hawakuanza, bali wameendeleza pale walipoishia. Kwa kichwa bake ni kuangalia matokeo.
Okay.
Na matokeo watu watakuwa na hofu nao sana kwa sababu ya kuwa na benchi la ufundi upya, jipya. Maana yake wataanza upya katika mikakati ya kikosi, maana first 11 ile. Ushafahamu vizuri. Kwa hiyo naamini ushindani utakuwa mkubwa sana kwa hizi timu jinsi ukizitazama. Ukitazama Azam, ukiangalia Yanga, ukiangalia Simba, pia na Singida nao ukitazama usajili wao wanazidi kujiimarisha zaidi. Kwa hiyo kama kulikuwa msimu ulioisha kuna 60% au 70% ya ushindani, basi msimu huu naamini kutakuwa kuna 90% ya ushindani.
Okay.
Ubingwa wa kwanza Yanga alichukua takriban kwa pointi nyingi sana. Yaani bado zimebaki mechi kama 6 Yanga alitangaza ubingwa. Lakini msimu huu zimebaki mechi 3 Yanga kutangaza ubingwa. Yaani ndani ya mechi 3 tayari Yanga, hadi bado mechi 3 Yanga tayari kishakuwa bingwa. Lakini msimu wa nyuma mechi 6 si 7 Yanga kishakuwa bingwa.
Sita.
Lakini msimu ule uliofuata mechi 3 bado Yanga anatangaza ubingwa. Kwa maana yake kwamba kila msimu upinzani umeongezeka. Kwa naamini ni msimu huu sasa. Baadaye ilikuwa ni mechi 3. Kwa naamini msimu huu ubingwa ukamuliwa mechi za mwisho. Sio, umeelewa vizuri?
Okay.
Kwa sababu zimeanza 6, si 7, zikaja 3. Kwa naamini zitamuliwa kwa mechi za mwisho. So kutokana na signings zilizofanywa sasa, labda zije zibadilikie viwanjani.